Inafata mbeleni ni hatua ya 11 mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 10, na hisi nyingine inaitwa Upanga wa Haki. Shiganga Professional kama kawaida, msukuma wa kwanza aliingia mjini na kuja kama ifuatavyo katika hatua ya 11 inaitwa Upanga wa Haki. Leo pana shughuli nzito inafanyika katika eneo hili, na hii ni burudani ambayo inafungua sherehe iliyoandaliwa katika ukumbi wa kifalme ulioko ndani mwa Ikulu. Katika meza kuu kiti kipo wazi, mfalme hajawasili bado, na kwa juu yake kuna ulinzi na kwenye lango kuna ulinzi pia. Kwanza kabisa yatazama sehemu zote usalama wake. Burudani inaishia hapo ya mziki. Anavua kinyago. Ah, kumbe ndo mfalme mwenyewe huyu. Ndio alikuwa akidance.
Benim güzel dil halkı bu gece burada Ne biliyorsak bu şövalye sayesinde.
Watu wangu wazuri na watukufu, na wakaribisheni usiku wa leo hapa. Namleta kwenu kijana wangu muhimu sana,
Ve kızımın da hayatını kurtaran
na yeye pia ameokoa maisha ya binti yangu.
şövalye
Yeye ni muungwana sana huyu kijana.
çok güzel haberler getirdi.
Ameleta binti yangu akiwa mzima.
Türkler Kral Lazar'a saldıramayacak.
Kwa hivyo namkaribisha hapa aendelee kufurahi nasi.
Vatanın büyük kralı Lazar halkı.
Mtukufu mfalme wa Serbia
Kralınız sayesinde artık Deccal Türklerin size saldırması imkansız.
Na wananchi wako pia.
Kralım, müsaade ederseniz bu güzel geceyi kızınız Maria ile dans ederek taçla...
Niko pamoja na nyinyi. Nakiri kwa kusema kwamba Maria ni mrembo na naomba nicheze naye kidogo mheshimiwa. Akakaribishwa acheze na Maria binti mfalme.
Kralım, Akıncılar.
Mheshimiwa,
Kara Haber yok mu?
mashambulizi yako tayari.
Henüz haber yok kralım.
Ricardo sasa ameomba acheze na binti mfalme Maria.
Müzik.
Music. Ina maana bila Ricardo binti mfalme asingekuwa huru, yani asingekuwa hai. Lakini kwa sababu ya Ricardo kumsaidia na kupambana na wale waliokuwa wanataka wamteke, na ndio maana binti yuko hai. Hivyo mheshimiwa mfalme ametokea kumpenda sana Ricardo. Anavaa ile clown. Yote yakifanyika kule ndani katika ule ukumbi. Huyu yuko katika kichumba aliwekwa kama teka, alikuwa akiusapoti sana ule ufalme ambao Lazar aliupoteza. Amekataa kwa pamoja naye, ndio maana akamuweka ndani. Kama ingekubali kuwa na yeye basi asingemfanya hivyo. Usiku huu ni wa uhuru kwetu, hivyo inabidi tufurahi katika maisha yetu yote kwa sasa.
Bitmeyecek. Herkes bana kazanacak.
Lakini usiku huu hautoisha salama.
Geceyi kollarımda geçirmeni çok isterim.
Ni usiku ambao umefanya kwa wewe kuwa katika mikono yangu. Hawa wote ni Wakristo wote, ila Muislamu ni mmoja tu, anaitwa Ricardo, ambaye wao wanamfahamu kama pia ni Mkristo mwenzao. Na Wakristo wanawapinga sana Waislamu
Kız kardeşiniz Teresa nerede?
ambao ndo maaskari wa Uturuki.
Uzun yolculuk vücudunu yorgun düşürdü. Biraz dinlenmek istedi.
Binti huyu hapa anaitwa Alina. Sijajua na kuelekea ni wapi wakati burudani inafikia mwisho napo.
Nini tena kinatokea hapa? Wanapisha njia, wanaleta wafungwa ambao walikuwa ni maskari wenzake na Ricardo. Zinawekwa pale silaha.
Bu gördüğünüz avlu aynı Roma'daki gibi bir arenaya dönüşecek.
Yaani hapa tuko kama Roma, lazima tutaona mpambano.
Ve bu müthiş gösteriyi bize kahraman şov
Na hii sasa, ngoja nionyeshe shujaa wangu
alkışlayalım.
Ricardo aonyeshe sasa shujaa wake Ricardo anachokifanya ni kitu gani hapa. Wanapiga makofi kwa kufurahi kwa hiki ambacho Ricardo anachotaka kifanye, kuwaonyesha watu wa ufalme wa Liza ya kuwa yeye ni mtu wa aina gani. Akachagua ni nani ambaye atakayeanza kupigana naye.
Tek tek geberteceğim.
Nitaua moja moja baada ya mwingine, nyinyote nitafyeka. Wote walikuwa ni wenzake ambao kwa sasa wapo katika mikono ya Liza ambaye ndiye mfalme kwa sasa aliyejimilikisha ufalme huu kwa nguvu.
Bir tanesinin zincirini çözün.
Hebu mfungulie mnyororo wa kwanza aliyechaguliwa.
Neden hala gebermediniz?
Kumbe bado hajafa eh? Kajitokeza mabinti na silaha. Anashangaa walinzi hawajafa bado. Acha waonyeshe kitu. Yuko njema. E bwana we, ni hatari. Huyu akajiandaa kama kuna mtu anataka ingie ndani mwa hiyo selo ambayo alikuwa amewekwa. Ni nani anataka kuingia ndani mwa chumba chake katika selo? Nataka kupiga. Hey,
Buraya kadar nasıl gelebildin? Akıncı.
umefikiaje kuja hapa na kuokoa?
Demek Akıncıların için yaşayan zindanda da var.
Tuondoke.
Sungur Bey onları da sizi de kurtaracak. Hadi.
Pale pale
Ahmak.
wanaingiliwa kwa kuwekwa chini ya ulinzi wote.
Hata yaparsan
Mipango yako tumeshajua na ndio maana tumefika hapa. Ujanja wako tuliotumia tumeshaugundua. Tulia. Wakati kuna kwambia kinanuka kati ya Ricardo na mpiganaji wa Kituruki ambaye ni Muislamu. Hii unaambiwa si mchezo.
Neden ölmez bu deyyuslar?
Hawatanajuana. Watu wanataka afe afe.
Diyorsun, öldürsene.
Umesubiri ni kumua shujaa wangu Ricardo, muue.
Pardon. Yoksa sana Akıncı Bey'i Sungur mu demeliyim?
Yanatokea mabadiliko. Ricardo anashindwa kuua na kuonekana kwa upande wa pili, yani kwa upande wa hawa wenzake. Inakuwaje? Mfalme anajua sasa huyu ameshawageuka. Hatua ya mwisho ndio inayofuata ya hii series safi kabisa ya Upanga wa Haki. Baada ya kumaliza hatua hii ya 11, inayofuata ni hatua ya 12 na sauti ni ya Shiganga Professional the Kiss Guy. Ninakuja kama ifuatavyo katika hatua hii ya 12. Kitu nguvu inaitwa Upanga wa Haki. Bila kupoteza wakati, hatua ya 12 hii hapa inakuja hivi: Upanga wa Haki.